Baba Levo ameliingilia penzi kati la HARMONIZE na amemuomba KAJALA asikubali kurudiana na HARMONIZE. Moja kati ya jambo ambalo limeweza pia kuwashangaza watu wengi jamani, kwa nini BabaLevo umeamua kufanya hili jambo? Yaani unaendelea kupiga kampeni kwa sababu tunamuona HARMONIZE analilia, anaomba penzi lake na KAJALA liweze kurudi, lakini BabaLevo anamwambia KAJALA usikubali kurudi kwa HARMONIZE. Ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwafanya mashabiki wa HARMONIZE wakatoa comment ambazo sio nzuri kwa BabaLevo, lakini wengine wameweza kumshangaa BabaLevo, umefikia huku tena kuanza tena kuingilia penzi la watu ambalo ni la HARMONIZE pamoja na KAJALA. Na tumeona sasa hivi kadhaa siku ambazo zimepita hapa karibuni, HARMONIZE ameendelea kuomba kurudiana na KAJALA, lakini pia ameendelea kusisitiza kwamba ni mrembo ambaye anampenda, na tunaliona hilo pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na tunafahamu jamani, penzi kikohozi, sometimes mapenzi yanauma sana. Na kama unakumbuka kipindi ambacho HARMONIZE anaachana na KAJALA, ni kipindi ambacho HARMONIZE aliweza kutoa nyimbo pia ambayo ilikuwa inahusu penzi lao ambavyo liliweza kupitia changamoto, jinsi ambavyo aliweza kumfuatilia mpaka kuweza kuwa naye kwenye mahusiano. Moja kati ya jambo ambalo pia liliweza kuwafurahisha, ilikuwa ni love story nzuri sana kwa kipindi hiko. Kwa hiyo inaonekana BabaLevo kama Blue Chawa hataki kabisa HARMONIZE arudiane na KAJALA, na kiukweli ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwashtua kama nilivyokuambia watu wengi, kwa sababu BabaLevo amesema, anamwambia KAJALA usikubali kurudiana na HARMONIZE, usikubali. Yani sio kaweka kwa herufi ndogo, kaweka herufi kubwa, msisitizo kabisa. Anamwambia KAJALA usikubali kurudiana na HARMONIZE. Unahisi ni kwa nini BabaLevo hataki HARMONIZE arudiane na KAJALA au KAJALA arudi kwa HARMONIZE? Labda unafikiri pia ni rahisi kwa KAJALA kuweza kurudiana na HARMONIZE, na ndio maana BabaLevo ameamua kuingilia kati na kutoa neno lolote ambalo linaweza likawa ni msisitizo kwa KAJALA kwamba bana, sisi hatutaki urudi kwa HARMONIZE. Na nikukumbushe tu kipindi ambacho HARMONIZE ameweza kuachana na KAJALA, ilionekana KAJALA yupo karibu sana na WCB, walikuwa wanamposti pia, aliweza kuonekana kwenye baadhi ya matamasha ambayo yalikuwa ni ya WCB, yani Wasafi. Hivyo basi ikaonekana wazi kwamba KAJALA amehamia upande wa pili, lakini kwa sasa inaonekana HARMONIZE amemwambia please, nakuomba urudi na vile na hivi. Moja kati ya jambo ambalo pia limeweza kuwashangaza watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia HARMONIZE, kwa nini unalia bro? Kwa nini, kitu gani ambacho kimetokea? Si ulikuwa na mpenzi anaitwa Brianna, nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi umeamua kuonyesha hisia zako kwa KAJALA? Lakini story sio hiyo. Story ni ya BabaLevo bana. BabaLevo ameamua kuonyesha wazi hisia zake kwamba hataki kabisa kuona HARMONIZE na KAJALA wanarudiana. Ni jambo ambalo limekuwa kavu sana, limekuwa na ukakasi, anazidi kutia chumvi kwenye kidonda, yani anazidi kuimwagilia chumvi kwenye kidonda ili HARMONIZE asirudiane na KAJALA. Kwa nini? Kuna kitu gani hapo katikati? Inaonekana penzi la KAJALA na HARMONIZE lina nguvu sana, na ndio maana anaogopa wasirudiane. Tunafahamu jinsi ambavyo penzi lilikuwa linawafanya watu wanafuatilia sana mahusiano ya KAJALA na HARMONIZE, na kiukweli ni penzi ambalo lilikuwa tamu sana. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wengi walikuwa wanaenjoy kumuona KAJALA akiwa na HARMONIZE, lakini pia HARMONIZE alikuwa amebadilika sana kuanzia muonekano, hata jinsi posti zake ambazo zilikuwa zinapostiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram zilikuwa ni posti za tofauti sana, na hivi watu wakaamini kabisa kwamba penzi la KAJALA bana na HARMONIZE huenda ni penzi zuri sana, na ndio maana HARMONIZE amekuwa ni mtu wa tofauti, lakini pia ameweza kujifunza vitu vingi na amekuwa mwanaume sasa. Ni jambo ambalo halijaingia akilini kwa BabaLevo ambaye yeye ameamua kukataa kwamba HARMONIZE hapaswi kurudiana na KAJALA, na amemsisitizia KAJALA kwamba usikubali. Niambie kwenye sehemu ya comment una maoni gani kuhusiana na hiko ambacho ameweza kukisema BabaLevo kuhusiana na penzi ambalo linaendelea kuwa na ukakasi, huku huyu anaomba warudiane, lakini bado penzi linazidi kuwa gumu kwa sababu KAJALA naye hajajibu kwa usahihi kile ambacho kinatakiwa kujibiwa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.